Kwa majina naitwa Jennifer Mbuya, ni afisa kilimo, nipo katika banda la Simanjiro. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye banda letu la Simanjiro. Wilaya yetu ya Simanjiro ina maeneo imegawanyika katika kanda mbili, ambayo ina ukanda wa nyanda kame na ukanda wa umwagiliaji, ambapo kwa ukanda wa umwagiliaji tuna mazao mbalimbali ambayo tunalima ukanda ule, yakiwepo nyanya, karoti, vitunguu, mpunga na mazao mengine ya mboga mboga. Lakini ukanda wa nyanda kame tuna mazao kama vile mahindi, maharage, maboga, mtama ndio tunaolima kwenye upande wa nyanda kame. Sasa katika banda letu la Simanjiro kwa hapa Nane Nane Temi ya Arusha, tumekuja na wajasiriamali mbalimbali ambao wameweza kuleta bidhaa zao, ambao bidhaa hizi zinapatikana katika wilaya yetu ya Simanjiro. Mojawapo tumekuja na wajasiriamali ambao ni wa Nasinya, ambao wenyewe wanasindika bidhaa za maziwa, ambao wanatengeneza maziwa mtindi, yogurt pamoja na cheese. Kwa hiyo hapo bidhaa zao zinapatikana kwa ujazo mbalimbali. Kwa hiyo kwa yoyote wao wanatokea kata ya Terati. Kwa hiyo kwa yoyote anayehitaji bidhaa hii ipo kwenye banda, lakini vile vile kontakti zao zipo, inapatikana hata na baada ya Nane Nane. Lakini vile vile tuko na kikundi kingine ambacho kinatoka Mererani, kikundi cha wajasiriamali ambacho kinaitwa Kisaumu. Kikundi hichi ni cha kina mama wajasiriamali ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali. Kwanza kuna bidhaa ambazo wao hawatengenezi isipokuwa wananunua kwa wakulima, alafu wanaweza kuziongezea thamani na kuzipaki. Bidhaa hizo ni kama wametengeneza mahindi ya makande, maharage, unga wa lishe, unga wa dona, maboga, vile vile bidhaa zinazotokana na kilimo ambazo wanasindika kama mboga mboga mbalimbali, yako matembele, kuna karoti, kuna vitunguu, ambazo bidhaa hizi wanazisindika kwa sababu kuna kipindi ambacho bidhaa hizi zinakuwa zinapatikana kwa wingi na kulingana na hali ya hewa kuna kipindi hazipatikani. Kwa hiyo kipindi kile ambacho zinapatikana kwa wingi wanaweza kuzisindika ili hata baadaye mkulima au mtu yoyote anayehitaji ana uwezo wa kupata kwa wakati wote hata kama shambani hazipatikani. Maziwa ya mtindi ambayo yamesindikwa yanatoka katika Nasinya Dairy Product ambayo inapatikana Simanjiro Terrat. Kwa hiyo wanasindika, wanakusanya maziwa kutoka kwa wafugaji, wanaweza kutengeneza bidhaa hizi na kuweza kuziuza ndani pamoja na nje ya wilaya yetu. Lakini hizi hapa ni bidhaa zile za wajasiriamali ambao wananunua, wanaweza kuchukua kwa wakulima na kuweza kuziongezea thamani kama choroko, mahindi ya lishe, unga wa lishe. Kwa hiyo wanaziongezea thamani na kuweza kuziuza kwa wahitaji. Kwa hiyo zinapatikana katika wilaya yetu. Lakini wajasiriamali hawa vile vile wamejiongeza wakaweza kutengeneza pilipili ambao wanachukua nyanya kwa kipindi zinazopatikana kwa wingi, wanasindika, kwa hiyo wanaweza kupatikana pilipili hiyo. Lakini vile vile wajasiriamali kwa upande wa mboga mboga, ili watu waweze kupata mboga mboga kwa msimu mzima, wanaweza kuchukua mboga mboga ikiwepo matembele, mnavu, wanazisindika ili uweze kuzitumia hata kwa wakati ambapo zinakuwa hazipatikani kwa urahisi. Lakini vile vile una uwezo wa kuzisindika na ukahifadhi kwa muda mrefu zaidi, tofauti na zile ambazo zinakuwa hazijasindikwa. Lakini wametengeneza vitu mbalimbali vikiwepo kama tea masala ambao wamechanganya viungo mbalimbali kwa ajili ya chai, pilau masala kwa ajili ya shamba. Lakini vile vile vikundi vya wajasiriamali wameweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za ujasiriamali ikiwepo cheni na hereni kwa kutumia magonga au mabaki ya maini au madini au miamba ile ambayo unaikuta kabla ya kukuta madini. Kwa hiyo wanatengeneza bidhaa kama hizi ambazo wanaweza kuziuza na zinapendwa na watu mbalimbali wakiwepo nje ya nchi pamoja na wananchi. Vile vile kikundi cha shanga ambao wanatengeneza shanga mbalimbali za kina mama wanaweza kuuza kwa ajili ya mapambo. Katika swala la madini ambayo yanapatikana, vile vile yale mabaki wanaweza kuyanunua mama hao ambao ni wajasiriamali, wanatengeneza bidhaa kama hizi ambazo una uwezo wa kununua ukaweka nyumbani kwako, ukaweka ofisini, ramani mbalimbali ambazo hizi sana sana ni special kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo una uwezo wa kununua ramani kama hii ambayo imetengenezwa na mabaki.
Pamoja na magonga yale tunayosema kwenye mambo ya madini, kwa wananunua wanatengeneza sanaa kama hizi ambazo ni nzuri kwa ofisi hata nyumbani vile vile. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika banda letu la Simanjiro. Ni vitu ambavyo huwezi kuvipata kwenye banda lingine lolote, ile inapatikana katika banda letu la Simanjiro. Lakini vile vile hapa tunayo asali ambayo asali hii ni original kabisa, asali nzuri ambayo inatoka Lobosiret. Asali inatoka, lakini mabaki haya na bidhaa hizi hizi tunaendelea kutengeneza. Kuna mafuta ya kujipaka, kuna lip balm, kuna mishumaa kama unaiona. Hii yote ni kutokana na mazao ya nyuki ndio tunaweza kutengeneza bidhaa zetu. Kwa mtu ambaye anahitaji kwa vikundi vyote vina namba za simu, lakini vile vile ambaye ataweza kupata ili aweze kupata zote kwa pamoja, anaweza akapiga kwa kutumia namba 0768 03 34 89. Kwa hiyo nitampatia namba ya kikundi chochote atakachokuwa anahitaji kulingana na bidhaa zilizoko kwenye banda letu.
Kwa jina mimi naitwa Deshfose Solomon, ni mjasiriamali, ninatokea Mererani, wilaya ya Simanjiro. Mimi natokea kwenye kikundi kinachoitwa Kisaumi, maana yake ni kikundi cha sanaa na ujasiriamali Mererani. Tunafanya shughuli mbalimbali kama vile kusindika bidhaa. Kwanza tunashukuru halmashauri ya wilaya Simanjiro kwa sababu wako makini, wanatupenda wananchi wake. Walitupa elimu kwa kupitia shirika la SIDO mkoa wa Manyara. Tulipata elimu hiyo. Baada ya kupata elimu, tukaamua kuanzisha kikundi. Baada ya kikundi, tukabuni miradi ya kufanya kulingana na elimu tulikuwa tumepata. Kwa sababu tulikuwa tumepata elimu ya usindikaji wa bidhaa, tukaamua kuanza na elimu ya usindikaji wa bidhaa. Tukatengeneza bidhaa mbalimbali. Baadaye tukaja tukapata elimu ya awamu ya pili kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa za sabuni. Kama mnavyoziona pale. Pale tunatengeneza sabuni ya kusafisha sinki, sabuni ya kuua wadudu chooni, sabuni ya usafi, jiki na tuna ya kuua kunguni. Baada ya sisi kupata elimu hiyo, tulifundisha wengine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna wakina mama wengi Mererani wanafanya hii kazi ya usindikaji, utengenezaji wa sabuni kutokana na sisi wenyewe kuwafundisha. Baada ya hapo tulijiingiza kwenye shughuli za magonga. Mererani kuna machimbo na Simanjiro kuna machimbo aina mbalimbali. Tunaenda mgodini kule, tunanunua magonga madogo madogo kama unavyoyaona. Haya ni yale masalia ya madini yanayopatikana mgodini. Tunaponunua magonga kama haya yanachomwa. Baada ya kuchomwa, tunatengenezea bidhaa mbalimbali. Unaweza ukauza magonga kama magonga au unaweza ukatengeneza bidhaa. Kama mnavyoona hapa kuna mkufu umetengenezwa kutokana na masalia ya madini. Mnavyoona hapa kuna hereni, nazo vile vile zimetengenezwa kutokana na masalia ya madini. Masalia hayo ni kama yafuatayo. Ndani hapa mnaona kuna masalia ya rubi kama mnavyoziona, kuna rhodolite hapa kama mnavyoziona, kuna amasisti kama mnavyoona, kuna masalia ya tanzanite kama mnavyoziona hapa, kuna spessartite, kuna krista. Sasa madini yote haya baada ya hapo huwa tunayaponda madogo madogo, tunatengeneza sasa bidhaa. Tunapandisha thamani kwa kutengeneza bidhaa. Kwanza kuna kuuza yakiwa kama magonga, kuna kuyapandisha thamani kwa kutengeneza bidhaa. Bidhaa zenyewe ni kama unavyoziona hapa. Hii ni bidhaa mojawapo iliyotengenezwa. Hii hapa vile vile ni chungu cha krista, madini yaliyotoka kwa wakati mmoja. Vile vile kuna picha kama hizi hapa, kama mnavyoziona, zina madini aina mbalimbali. Hapa vile vile mnaona kuna sanaa za picha hizi. Hizi ni picha zinazotokana na masalia ya madini. Sasa picha hizi tunakuwa tunaziuza kwa bei kubwa. Unakuwa labda umenunua madini labda 50,000, picha yenyewe unauza laki. Kwa kupandisha thamani madini inakusaidia kupata faida zaidi. Na ifahamike kwamba kuna uhusiano kati ya wakulima na wachimbaji. Mchimbaji anamtegemea mkulima kwa ajili ya mazao ili aweze kupata chakula, apate nguvu, azame. Kwa hiyo hapo ni uhusiano. Mkulima naye anamtegemea mchimbaji kama soko lake la kuuza bidhaa yake.
Vile vile mjasiriamali anamtegemea mkulima kwa sababu ndio anayemuuzia bidhaa za kusindika. Hapo hapo mjasiriamali anamtegemea mchimbaji kwa sababu ndio anatoa madini, anamuuzia yale masalia au madini, anaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali na apata riziki. Kwa hiyo watu hawa wana uhusiano wa karibu. Vile vile wilaya Simanjiro ni wilaya ya wafugaji. Akina mama baada ya kazi zao huwa wanafanya kazi za ushonaji wa shanga kama mnavyoziona huku, wanashona mikanda kama mnavyoona, wanatengeneza bidhaa mbalimbali kama zilivyoko mezani hapa. Kwa hiyo bidhaa hizi zinauzwa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Labda unashauri nini sasa wakina mama ambao wao hawataki kujihusisha na masuala ya ujasiriamali?
Unajua hata maandiko matakatifu yanasema asiyefanya kazi na asile. Mimi nawashauri wakina mama wasibweteke, wasikae manyumbani tu kuitwa mama nyumbani. Kwa maisha haya hakuna mama nyumbani, kila mtu afanye kazi. Kwa hiyo nawashauri wajiunge kwenye vikundi waweze kupata elimu, kwa sababu serikali haiwezi kumpa mtu elimu moja mmoja. Wanapojiunga kwenye vikundi, serikali itawaona, itawapa elimu, na baada ya elimu hiyo wataitendea kazi. Mama atakapokuwa na utaalamu wa kufanya chochote, atapata fedha, atamsaidia baba katika matumizi ya nyumbani, katika kumsaidia ada, kuangalia familia kwa ujumla, na atakuwa na miradi mingine. Vile vile tuna miradi ya vikapu kama mnavyoona hapa. Hivi vikapu vimeshonwa kwa hizi nguo zinatoka hapa hapa nchini, zimetengenezwa kwa pamba yetu wenyewe. Hapa mnaona kwamba tuna utalii. Hapa unaona tumechora wanyama kama twiga, hapo hapo kuna na madini. Kwa hiyo mama anakuwa ametengeneza kitu kama hiki, anauza apate fedha, na akibeba vile vile anaonekana ana thamani, anatangaza utalii. Kwa kupitia njia hii ya kutengeneza vikapu kama hivi na kuweka picha kama hii, tunamsaidia mama katika kazi ya kutangaza utalii Tanzania. Kwa mtu anayehitaji kutupata Kisauni atatupata, tuko Mererani, tuna ofisi mtaa wa Songa Mbele Twiga. Kwa namba za simu ni 0763 57 52 88. Karibuni sana mtuungishe bidhaa hizi.